Anakuja kukughilibu wewe, anakufanyia wewe ghilba, kwamba eti atakupatia ajira, eti kwamba yeye ataleta maendeleo. Ataleta maendeleo kwa kutumia nyenzo gani? Na yote kawapa bwana zao, kawapa watu wameshikilia ili wao wapate kiposho, ndio kinawatosha. Sasa ndio sisi tunachosema, tukisema ujinga ujinga huu sasa basi ni kwa sababu tunajua hii ni nchi yetu na lazima mambo ambayo ni haki yetu tuyapiganie na ni lazima tuyapate, kwa sababu huo ni wajibu wetu. Kwetu sisi kupigania nchi ni ibada, kupigania nchi ni wajibu, si jambo la kwamba la hiari. Na katiba yetu ya Zanzibar imesema ni wajibu wa kila Mzanzibari kupigania mamlaka ya Zanzibar. Umo ndani ya katiba hiyo ambayo wao wanaisimamia. Si jambo ninalosema mimi, si jambo ninalosema ACT. Tatizo wao hawaamini, sisi tunalisimamia kwa vitendo. Tumefahamiana? Kwa hiyo tukisema mamlaka kamili, mamlaka kamili maana yake ndio uchumi, ndio utakaoweza kuifungua Pemba, ndio utakaoweza kuifungua Zanzibar, ndio utakaoweza kuipeleka nchi hii mbele. Jambo la pili, jamani, kila kitu na shuruti zake. Jambo na nini? Na shuruti zake. Hakuna katika Uislamu ibada ambayo ni tukufu kuliko sala, au vipi? Lakini sala alfajiri ukisali raka 4 itasihi? Kwa nini? Si umeongeza badala ya mbili, Mungu umempa na mbili. Haisihi kwa nini? Haikufata shuruti zake, au sivyo? Naisha ukasali raka 5 ukasema hii naongeza na bonus, itasihi? Si umesali? Si umeongeza? Shida ni kwa sababu gani? Hukufata sharti zake. Sasa na sisi tunasema mambo ya nchi kuendeshwa yana shuruti zake. Ili uwe rais lazima watu wakupigie kura, zihesabiwe, zifanyiwe majumuisho, utangazwe, na mwingine naye atie saini aseme nakubali. Sasa leo ukiwa waziri lazima uwe mwakilishi, uchaguliwe na wananchi, kura zihesabiwe, watu waone kwamba zimehesabiwa, ndio utakuja kuwa waziri, ndio utakuja kuwa rais kwa halali, au sivyo? Na sasa leo niwaulize wananchi, niwaulize wenzangu wa mkoani, niwaulize Wazanzibari wenzangu, hivi leo unapokuwa na serikali ambayo rais hawezi kusimama hadharani na udhu wake akiwa tohara akasema kwa dhati yake, kama mimi Muislamu kweli nilishinda uchaguzi, kura zilihesabiwa. Sasa hapo una serikali? Na una serikali? Unapokuwa na waziri, mna mwakilishi mkoani hapa, si ndio? Anajua mwenyewe hakuchaguliwa, hakupata kura, halafu tena kenda kawa waziri, huo tena una serikali. Tunayo na wengine na wengine. Sasa ndugu zangu, tunachosema ni kwamba kama tunataka kuendelea, kama tunataka kupambania nchi hii, kwanza lazima tuendeshe nchi yetu kwa misingi ya ustaarabu. Tuendeshe nchi yetu kwa misingi ya kistaarabu, tuwe na serikali halali, tuwe na serikali kweli imetimiza masharti ya kuitwa serikali. Akisimama pahala mtu akikemea wezi, asiwakemee walomwibia kura. Hapo wao wenyewe wale wanaokemewa watashindwa kumtazama hata machoni, na yeye atashindwa kuwatazama.
Sasa umemkabidhi mtoto mdogo, kijana mdogo, kakuibia kura, anajua yeye na wewe unajua kwamba kakuibia kura. Hapo utakwenda kumsimamia vipi? Eti jamani, ndiyo maana tunasema kwamba kwa utaratibu huu ufisadi hautokwisha, wizi hautokwisha, kwa sababu ndiyo sababu ya watu kuingia madarakani. Ndiyo maana leo unakuta kwamba watu wameuliwa, watu wamehujumiwa. Tukiyasema haya wanasema tunatonesha vidonda, hayeshi. Njia ya kuyamaliza ilikuwa rahisi: tengeneza mazingira, wape haki zao watu, ili uchaguzi 2025 uwe wa haki. Si umefanya maendeleo, si umejenga kila pahala. Unamwogopa nini leo mtu uliomjengea? Unamwogopa nini mtu ambaye umemletea maendeleo? Kwa kumwogopa na ukamnyima haki yake, uingie tena kwenye serikali kwa dhulma. Maana yake mwenyewe unasema sikushinda, hawa hawanitaki. Mwenyewe unasema kwamba ninayowaambia ni ya ghilba. Hakuna nchi itakayokwenda kwa kutumia ghilba. Dhulma zao lake ni dhulma, ujahili zao lake ni ujahili, na hakuna, Mwenyezi Mungu hajaumba dhulma ikaleta maendeleo, hajaumba shari ikaleta maendeleo, na hasa shari ile, dhulma ile ikifanywa na mtu ambaye amejipa uongozi wa nchi.